We go. Haya mtu anayependa. Ah. Ah, wewe rekodi tu. Najua kuna siku utavitengeneza utavitoa hivyo. Ya mtu anayependa. Umenionyesha raha ya mtu anayepewa. Umenionyesha raha ya mtu anayepewa. Broadcasting man. Ndugu wananchi, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amekutana na uongozi wa Shirika la Nyumba tarehe 27 mwezi uliopita Februari na kusikiliza changamoto za wananchi zilizowasilishwa kupitia mfumo wa Sema na Rais kuhusu wananchi waliopangishwa nyumba na Shirika la Nyumba. Kwanza, ndugu Masud Musa Masud ambaye amelilalamikia. Let's start again. Let's start afresh. Ndugu Masud Musa Masud ambaye amelilalamikia. Utaedit hapo eh? Rudi ndugu Masud. Hussein, rudi ndugu Masud. Au tuanze upya? Twende juu. Sasa nakwenda hii sikosei tena. Charles usikosee, Charles usikosee. Twende. Kutokana na kikao hicho, Mheshimiwa Rais amesema hatua nyingine zitafuata. Asanteni. Ndugu wahariri na waandishi wa habari, hali kadhalika na wananchi kwa ujumla. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi siku ya Jumanne tarehe 30 mwezi huu unaomalizika wa Mei, kama ilivyo desturi yake ya kuzungumza na waandishi wa habari katika mkutano ambao unasisimua zaidi, basi atakutana na waandishi wa habari na wahariri kuzungumzia masuala mbalimbali ambayo yamejitokeza katika mwezi huu mzima wa Mei. Kikubwa ni ziara yake ya hivi karibuni aliyorejea kutoka Qatar, Doha pale. Mengi mliyasikia kutoka katika ziara ile, masuala ya uwekezaji, masuala ya utalii, masuala ya uchumi wa buluu yamezungumzwa huko, hali kadhalika uchimbaji wa gesi na mafuta hapa Zanzibar. Kwa hiyo kutaka kujua mengi ambayo yalijiri katika ziara yake ile, Mheshimiwa Rais usikose siku ya Jumanne kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 6 mchana Ikulu, atakapozungumza na wahariri na waandishi wa habari mbalimbali. Basi nikualike siku ya Jumanne panapo majaliwa, tuseme inshallah. Mambo moto moto. Kumejitokeza mtindo wa baadhi ya watu ambao sio waaminifu kutumia vibaya jina la Mheshimiwa Rais au ofisi ya Rais Ikulu kwa lengo la kupata huduma, vifaa au usaidizi kwa watu au taasisi zinazotoa huduma hizo. Watu hao wamekuwa wakiwadanganya na kuwalaghai wananchi na hata kuchukua fedha na kuwatisha kwamba wao ni maafisa kutoka ofisi ya Rais Ikulu Zanzibar na wanaweza kuwasaidia kwa kuwafanyia wepesi katika masuala mbalimbali na kwa madai kwamba watawapatia maelekezo yanayotoka Ikulu. Kwa hivyo, ofisi ya Rais Ikulu Zanzibar inawaonya watu hao kwamba yeyote atakayeendelea kulitumia jina hili vibaya atafikishwa katika vyombo vya sheria. Ni vyema watu hao wakafahamu kwamba kosa hilo ni la jinai na pia ni la kuhujumu uchumi, na hili ni onyo la mwisho. Aidha, wananchi watakapowabaini watu wa aina hiyo watoe taarifa kwa vyombo vya ulinzi na usalama ili waweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Taarifa hii imetolewa na Idara ya Mawasiliano, Afisi ya Rais, Ikulu Zanzibar. Assalamu alaikum. Tarehe 31 mwezi huu wa Januari, siku ya mwisho katika mwezi huu, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewaalika waandishi wa habari na wahariri wa vyombo vya habari mbalimbali kufika Ikulu ya Zanzibar kuzungumza naye. Mtakumbuka kwamba mwezi huu wa Januari kulikuwa na mambo mengi, sherehe za mapinduzi tarehe 12 Januari, na sherehe hizo ziliambatana na shughuli nyingi za ufunguzi wa miradi mbalimbali. Lakini pia nikukumbushe kwamba tarehe 16 mwezi huu Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi alifanya ziara yake ya kwanza nje ya nchi kule Falme za Kiarabu, na kulikuwa na mambo mengi yaliyojitokeza ya masuala ya uwekezaji na utalii. Kuna vingi vya kutolewa ufafanuzi kutoka kwake. Waandishi wa habari wamejipanga kumuuliza maswali mbalimbali ya kimaendeleo ambayo Zanzibar inapitia kwa hivi sasa. Usikose Jumatatu saa 4 asubuhi kupitia ZBC, Zanzibar Cable na Azam TV kupitia chaneli ya UTV. Huu ni utaratibu ambao Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi anauanzisha hivi sasa. Kila siku ya mwisho wa mwezi atakuwa anakutana na waandishi wa habari kuzungumza nao mambo mbalimbali. Ukae vizuri usikilize mahojiano hayo. Jopo kubwa la waandishi wa habari limekwisha thibitisha kushiriki katika mazungumzo hayo na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Nikukaribishe.
You are always welcome to Zanzibar, the Spice Island.
Mwisho wa mwezi umewadia, na mwisho wa mwezi ukiwadia, kama ilivyo desturi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi huzungumza na wahariri na waandishi wa vyombo mbalimbali vya habari. Watamuuliza mengi, lakini naye anakuwa na mengi ya kuwaeleza. Imepita kitambo kidogo baada ya ziara ya kutembelea miradi mbalimbali ya Mheshimiwa Rais, hakukuwa na kikao cha waandishi wa habari na wahariri katika mwezi uliopita. Na wengi bado mna shauku kutaka kujua nini kitakachotokea. Ni Jumatano hii tarehe 31 mwezi huu wa Agosti saa 8 mchana hapa hapa Ikulu Zanzibar. Msikose. Yote hayo utayapata kupitia vituo vya television, radio na mitandao ya kijamii. Usikose.